Pop bottles, Bel champagne.
Baada kama kawa kama dawa GQTV Online na kutana tena kupa zile more update zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Baada leo GQTV Online tuko na bado catch up na sisi kwa ngao tukisogezea zingine za hapa kali ambazo wameke headline nyingi kupitia kwenye social media nyingi. Bana leo ngoja tukacheki hapa ni boss wa Official Bavaria. Umeona bana kile kinywaji ambacho this time napata kuona Diamond Platnumz anakipiga promo kupita kwenye baadhi ya social network zake, tukizungumza Instagram pamoja na Twitter pamoja na Facebook pia. Tumeona anashare picha nyingi akiwa humo ndani kimeambatana na kile kinywaji cha Official Bavaria. Kuna chupa ya gold na kuna chupa ya black. Bana this time ngoja tukacheki ile habari ambayo tunaenda kuangalia Diamond Platnumz ameketi pamoja na yule, yani nikizungumza hivi na maana kwamba ameketi na yule boss ambaye mwenye kampuni kabisa ya Bavaria mwenyewe. Bana so this time tunapata kuona Diamond Platnumz anazidi kufanya vitu vikubwa. Baadhi ya hiyo iko kinywaji kimeingia mkataba na Diamond Platnumz. Umeona bana, kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa ni balozi namba moja kutoka barani Afrika. Umeona bana, yani ikizungumza kwa Official Bavaria namba moja Afrika, mtu maarufu sana anayeongoza Afrika. Diamond Platnumz ni balozi namba moja ambaye this time anatambulika kidunia nzima kwa sababu ambazo zifuatazo. Kwanza, sababu ya kwanza, bosi ambaye mwenye hiyo kampuni ya Official Bavaria wameketi pamoja kwenye kiti kimoja, ikionyesha kwamba ni heshima kubwa ambayo amepatiwa Diamond Platnumz kutoka pande za Afrika. Umeona bana, tukiangalia kuna wasanii wengi wa Afrika ambao wana hit sana, lakini bado hajafikia kuketi pamoja na huyu jamaa, kuketi naye kama advocate Rick Ross.
Especially when you're from Africa. What I'm trying to do right now,
Umeona bana, Rick Ross pia ameketi naye chini pamoja na kukubaliana baadhi ya vitu, na Diamond Platnumz pia ameketi pamoja na yeye na kumueleza jinsi ya hustle za muziki, design alivyoanza hustling na struggle za life na music pamoja na tabu aliyopitia kuhusiana na mashabiki na nini mpaka kwa connect mpaka sasa hivi wako kwenye happen na wana enjoy muziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Bwana, ni kitu kikubwa ambacho kinachofanyika kwenye hawa jamaa wanakuja na vinywaji, lakini pia vinywaji vinakuwa hawa ni wasanii ambao wanaangalia kila kona ya dunia, ni msanii gani ambaye anafanya vizuri alafu anakuwa connected. Naona ina maana kwamba Diamond pia naye atakuwa connected wa kumconnect msanii yoyote ambaye anatoka barani Afrika. Unaona bana, sababu mbali na hivyo, tukiacha hizo story, na nimeona kuna baadhi ya wasanii ambao tayari newcomer ambao zimesaini pale kwenye Official Bavaria. Nimeona kuna wasanii ambao wachanga wachanga wanachikia kutoka pande za New York City pale Marekani, na wao pia newcomer hizi hapa ndo ambazo newcomer ndo kama zina design kama
Bust down, bitch, I'm drowning.
yani ilikuwa inatoka akiwa ameketi na bosi wa Official Bavaria, lakini nimeona wasanii wengi ambao wale newcomer wao wamepost video ya Diamond na kuonesha kwamba peace and love ambayo newcomer ambazo zimefanyika 2017 ambazo ziko poa na zinafanya vizuri. Bana, ni love na wanaonesha baadhi ya wasanii kutoka pande za New York City pale Marekani. Bana, catch up na mimi GQTV Online bila kusahau bana, na pia DJ Khalid pia ameketi pamoja na Official Bavaria. Kama ulikuwa hujui, DJ Khalid walishaketi pamoja na kumueleza hustle zake kama Diamond alivyoeleza hustle za muziki wake na nini, amepita vikwazo vingapi na nini.
See where I've come now is because
Umeona bana, toka muziki hivi na vile, yani toka tuko kwenye analog mpaka kwenye digital sasa hivi DJ Khalid anafanya vizuri. Bana, next time tukutane kwenye habari zingine kali kali zenye kugusia na nini na ambazo zinaelimisha na kutoa somo fulani na nini, umeona design fulani, tuna burudani zinatoka ndani yake. Bana, catch up na mimi GQTV Online. Sasa kunicheck kwenye page zangu za Instagram nasomeka ni GQTV Online, na Facebook pia usisahau kunicheck kwa jina hilo la GQ Vlog. Bana, kwa update zingine kali. So next time tukutane kwenye habari zingine ambazo